Hello my beautiful people, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion TV, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa sana. Vile vile pia kupata elimu ya kuhusiana na swala zima la mitindo, aina gani ya mitindo ambayo unaweza ukavaa na ukapendeza sana, jinsi gani ya kuweza kushona mishono ya aina mbalimbali. Kama ulikuwa haujui kushona, basi tafadhali hapa ndio sehemu ambayo utaweza kujifundisha namna gani ya kuweza kushona mishono hiyo. Nadhani wote tutakuwa tunajua mishono ya utumbo ni aina ya mshono ambao sasa hivi upo on fashion na tunaona wanawake wengi sana wakiweza kuvaa aina hii ya mshono wa utumbo. Lakini vile vile pia aina hii ya mshono wa utumbo sio rasmi sana kuvaa kwa watoto. Hii ni kutokana na vile jinsi ambavyo imeweza kushonwa, kwa sababu aina hii ya mshono huu wa utumbo ni mshono ambao unabana kutoka kwenye maziwa, unabana katika tumbo pamoja na hipsi. Kwa hiyo unapokuwa umemvalisha mtoto unakuwa sio rasmi kwake. Na aina hii ya mshono pia ipo katika sketi na unaweza kushona katika gauni. Gauni liwe ni refu, gauni liwe fupi, unaweza ukashona. Vile vile pia kwa kutumia kitambaa cha plaining au kitambaa cha maua maua, ila sio sana kuvaa katika kitenge kwa sababu kitenge ni kigumu sana ukilinganisha na kitambaa. Kitambaa kidogo kinakuwa ni chepesi. Aidha tu katika sehemu za pembeni huku unaweza ukaweka ule urembo ili kuleta muonekano mzuri na wa kisasa. Na katika siku ya leo nitakueleza namna gani ya kuweza kushona mshono huu wa utumbo hatua kwa hatua. Stay with me tuweze kuona namna gani ya kushona mshono huu wa utumbo. Kitu cha kwanza cha kuzingatia before haujashona mshono huu wa utumbo, unatakiwa kuwa na vifaa vyako. Unatakiwa kuwa na mkasi, unatakiwa kuwa na uzi, unatakiwa kuwa na mashine au na sindano, kwa sababu aina hii ya mshono unaweza ukashona sehemu yoyote ile. Au unaweza ukashona kwa mkono au unaweza ukashona kwa kutumia mashine. Kwa majina naitwa Latifa Isa au unaweza ukaniita Madam T. Hayo ndio majina yangu, unaweza ukachagua yoyote ile ambalo utakalokuwa kwako ni rahisi. Ni mwanzilishi wa channel ya TZ Fashion, lakini pia anajishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesign mishono aina mbalimbali, kutoa elimu kuhusiana na swala zima la mitindo. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kazi ya TZ Fashion ni kuupload video za mishono mizuri inayotoka na kupendwa sana, namna gani ya kushona mishono ya aina mbalimbali ili mtu uweze kupendeza na kuwa na mwenye mvuto sana. Na kama nilizungumza hapo awali, siku ya leo tutaweza kujifundisha namna gani ya kushona mishono ya utumbo hatua baada ya hatua. Kama ni wewe mwenyewe au ni mwenzio, unachukua kitambaa chako, hakikisha mtu ambaye unampima kidogo awe na zile T3, msambwanda kidogo uwepo guys. Kwa sababu aina hii ya nguo jamani, kama hauna msambwanda kidogo haikai vizuri, au uweze kutafuta belt kwa ajili ya kuvaa ili mshono huu ukae vizuri. Kwa hiyo kama ni gauni, gauni lazima liwe na pande mbili, lazima liwe na kipande cha juu au na kipande cha chini. Kwa hiyo unapima kama mfano wa nguo ya tight vile ambavyo unapima. Unapima urefu wa nguo kama ni nguo fupi au ni ndefu. Baada ya hapo unapima maziwa, unapima kifua na maanisha, au unapima tumbo pamoja na hipsi. Baada ya hapo kupima, vipimo unaviweka pembeni ukiwa na kitambaa chako kizuri kabisa. Tafuta kitambaa chako sehemu yako safi kabisa. Na mshono huu lazima utoe pande mbili guys. Utoe kipande cha nyuma, utoe na kipande cha mbele. Kama ni kiskoti au kipande cha juu, kinakuwa hapa katikati ndipo sehemu ya kiungio. Lakini pia unatakiwa kupima na vipande vya pembeni ili kuleta ule utumbo ukae vizuri. Kwa sababu utumbo unakuwa ni nguo ambayo imekunjana kunjana hivi. Sio nguo ya marinda guys. Sijui ukafikiria kwamba ni marinda ya kupanga, hapana. Ni ile nguo ambayo inakuwa imekunjana kunjana yenyewe. Kwa hiyo nguo inakuwa ni ndefu zaidi. Kama umempima urefu wake ni 35 unaongeza 10 mbele kwa ajili ya kuvuta ile nguo. Na baada ya hapo, katika ushonaji, aidha unatumia mkono au unatumia mashine. Pembeni huku before haujaunga kipande cha juu na cha chini, kile kipande cha chini pembeni huku unakivutia marinda. Marinda yake inakuwa ni ya kuvuta. Baada ya hapo unaunganisha kipande kile, unavuta marinda vipande vyote viwili, cha pembeni ambacho ni kile kidogo ambacho kinakuwa ni inchi 3 na kipande ambacho kitakuwa kipo hapa kimeziba mbele. Baada ya vyote kuvivutia marinda, unakiunganisha. Unaweza ukaunganisha vyote viwili, kile cha mita 3, kile cha mita 3 kinakuwa ndani na hivi vingine vyote vinakuwa juu. Then unaunganisha ili kupata mzunguko kamili. Kama kunakuwa kuna zipu inakuwa ni vizuri, kwa hiyo unaunganisha kushoto, unaunganisha na kulia, tayari utumbo wako umeupata vizuri. Baada ya hapo unakuja unaunganisha kwa huku nyuma. Kama ni zipu inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu nguo hizi si zinakuwa zimebana. Kwa hiyo kama zinakuwa zimebana, ukiweka zipu inakuwa ni vizuri zaidi, mtu anajua hii nguo imewekwa zipu. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha na zipu, aidha zipu iwe ya mwendo kasi au zipu ile ya kuchimbia. Utachagua mwenyewe ni zipu gani hapo utakayokuwa unaipenda. Hakikisha tu nguo yako inakuwa ni safi. Unaweza pia kwa designing na mbele hapa katika kifua uka designing round, ni vile utakavyokuwa unapenda. Mikono yako ikawa ni mikono tu ya kawaida, mikono ya tarumbeta, lakini mara nyingi huwa inapendeza tu mikono iwe ni ya simple, ya kuvutia. Kama ni mikono mirefu au ni mikono mifupi, unaweza pia ukaweka vikamba kamba. Ni ku designing tu, kwa sababu jamani, ufundi unahitaji utulivu, ufundi unahitaji ubunifu. Unakuwa na ubunifu wa aina tofauti tofauti. Hakikisha tu kitambaa chako kisipishane. Kitambaa chako cha pembeni, cha nyuma na cha mbele havijapishana. Epuka kufumua fumua hata kama unashona nyumbani. I hope katika video hii utakuwa umeenjoy sana, umefurahia somo letu ambalo nimekuwekea siku ya leo, namna gani ya kuweza kushona mishono ya utumbo. Na kama unahitaji kushona mishono ya utumbo, unaweza ukashona aina hiyo ya mishono ya utumbo. Hata kama ukiwepo nyumbani, unaweza ukashona mshono huu wa utumbo. Kama haujaelewa video hii, naomba niandikie komenti yako hapo, niambie wapi unahitaji nirudie tena ili niweze kujua namna gani ya kuweza kurudia ili muweze kushona nguo zilizo bora sana. Niandikie komenti hapo chini. Shukrani sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba nawapenda sana wote ambao mnanifuatilia.